Hayasemi bwana, si ndo tunasema.
Karibu sana Babati bwana.
Bwana, nashukuru sana.
Okay. Hebu tuambie anayetazama kwa wakati huu Centano ni nani?
Centano ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia mtayarishaji wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni content creator wa muziki wa kizazi kipya. Yeah.
Amezungumza Wazimani, alisema popote anapokwenda hawezi kuachana na Centano. Kuna siri gani hapo kati?
Anafikiri ni chemistry kwa watu wasomi. Kwa Waswahili tunasema kuelewana. Unajua kila kitu urafiki ni ile kukubaliana kutokana na madhaifu yenu na nini. Kwa mimi na yeye nafikiri tuna hiyo tu chemistry, tuna maelewano ambapo nafikiri hata kwa mara ya kwanza mimi naanza muziki 2016 huko tulikutana huko. Tumekuwa tuna hiyo chemistry ya muda mrefu sana kiasi ambacho unaona hata nyimbo ambazo tunaimba pia kuna namna zinashabihiana kuanzia uandishi, uimbaji, sauti na kila kitu. Kwa hiyo imekuwa rahisi sisi kuwa pamoja.
Mkoje na Ben Pol?
Ben Pol, huwezi amini sasa mimi na Ben Pol hatuna ukaribu huo. Yes, mimi binafsi, lakini kwa yeye nafikiri ana ukaribu naye. Unajua kuna wale washikaji wangu ambao si washikaji wake, lakini mimi na yeye ni washikaji. Kwa hiyo tuna mipaka hiyo pia. Yeah.
Centano pia ni producer. Muziki wa Bongo Flava wa sasa hivi unakosa nini?
Muziki wa Bongo Flava wa sasa hivi nafikiri unakosa ule tunaita uniqueness, sijui kwa Kiswahili tuiwekeje, kwamba ile utambulisho wa upekee, yani kwa namna hiyo kwamba muziki wetu sasa hivi umekuwa unabadilika badilika sana kiasi ambacho hauna ile asilia ya Kitanzania au asilia ambayo unaweza kusema hii ni Bongo Flava. Hicho ni kitu ambacho tunakikosa sana. Even though kwa sisi wengine ambao kidogo tunapenda sana kuwa na hiyo kitu. Nafikiri kwa mtu mimi nikizungumzia nyimbo zangu binafsi, ukisikiliza Mapenzi ya Upesa, ukisikiliza Sare Sare, ukisikiliza na nyimbo zingine zote ambazo mimi nikizigusa lazima ziwe na hiyo kitu, nalazimisha kivyo vyote vile lazima kuwe na hiyo touch.
Mwanzo 2016, lakini kibongobongo ambacho Centano sio nyingi sana, lakini anang'aa, anapendeza vizuri. Siri ni nini?
Nafikiri 2016 mimi niliingia kwenye game, lakini kwa bahati mbaya sana muziki una mambo mengi sana. Management, unajua mimi nilikuwa chini ya management kipindi hicho naanza. Kwa hiyo management kidogo haikunipa nafasi hiyo ya kuonekana sana, na ukishakuwa chini ya management maana yake kila kitu ambacho nakifanya lazima kiwe kimeratibiwa na wao. Kwa hivyo kwa sasa hivi Centano anajisimamia mwenyewe, na ndio maana vitu vingine vyote vinaweza kuwa vinatokea kwa sababu mimi ndo naamua nini kifanyike, nini kitokee, kitu gani watu waone, kitu gani wasione. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi hivyo.
Kitu gani kinaharibu kwa sasa hivi ama kinaathiri muziki wetu wa Tanzania?
Nafikiri uwekezaji bado ni wa kusuasua sana, wawekezaji sio wengi, lakini pia hata hao walio wengi bado pia wanawekeza katika namna ambayo labda tu amevutiwa na msanii lakini hajui anawekeza ili apite njia gani. Tofauti na wenzetu wa Nigeria au watu Kenya, unaona kwamba anajua kabisa okay, tunawekeza tunapita njia hii na hii na hii, lakini kwa huku Tanzania mtu tu kishakuwa na pesa unahisi kama unaweza ukawekeza, kitu ambacho kinawafanya wawekezaji wengi sana wanakosa yale matokeo ambayo waliyatarajia, mwisho wa siku wanakata tamaa, hawarudi tena kuwekeza. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinakosekana.
Kama producer ni wasanii gani hata mmoja au wawili ambao mara nyingi ukifanya kazi ngoma kali sana?
Mimi kwa bahati mbaya sana mimi sijawahi kuwa nimesimama kama producer moja kwa moja. Moja kwa moja. Nafikiri ngoma ambazo nimesimama moja kwa moja ni ngoma ya Wise ambayo imetoka juzi inaitwa 1 2. Lakini pia ngoma zangu mwenyewe zote natengeneza mwenyewe. Lakini pia kuna ngoma ya Chemical inaitwa Mtoto wa Mtaa, ile ni ngoma ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe moja kwa moja. Lakini kuna ngoma nyingi sana mimi huwa nashiriki tu, labda nimeianzisha project and then namwambia pelekea wengine wamalizie, kwa sababu mimi sitaki kutambulika kama producer. Sana sana tu huwa nafanya, najifanyia mwenyewe kwa sababu ya kurahisisha kazi zangu. Na nilijifunza production ili tu nirahisishe kazi zangu, lakini sio kuwa producer kabisa.
Unajipakulia minyama mwenyewe.
Inapobidi unapokosa mtu wa kukupa pasi unaitafuta pasi unaingia golini. Hiyo inaitwa kufunga bila assist. Own goal.
Bwana, pamoja sana.
Yeah, pamoja sana.